Do you know what I'm capable of?
I don't care.
Mama, naomba unisamehe.
I don't care.
Nisamehe tu mama. Please. Just forgive me.
Nitakusamea aje wakati umenitesa hiyo mateso yote?
Please, just. No, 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 no.
Wakati umenipitishia kwa moto, wakati uliona mimi sistahili, wakati uliona sikuzaliwa na watu, wakati hujakanyaga kwetu, wakati uliniona kama
Usikilize. No, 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 no. Hapana. Hapana mama. Hapana mama. No, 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 please. No, please. Hapana mama. Please.
Songa tu hapa kidogo.
mjinga, wakati uliniona mimi sistahili, mimi si wa maana kwako.
No. Hapana mama. No.
Pendika tuwaone hiyo side
Niache nikae,
No mama.
tafadhali.
niache nikae
We want to see you on the other side.
No mama. Please.
tafadhali. Penye imefika,
Usilie.
Songa hapo tukuone.
No.
wewe enda kaa na bibi yako, mimi naenda kwetu, niende nikule umaskini yetu na kwa wakwetu.
Hapana mama, usilie. Wewe toka hapa eh.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing kwa sababu remember we are on a marathon to 400,000 subscribers. So let's make sure we subscribe to this channel ndo tufike hapo. And also don't forget to give a thumbs up to this banger. Na kama kawaida, I am still in the Garden of Eden na niko hapa na familia ya Mr. James. Mr. James, wewe umeletwa hapa na mke wako. Mam, wewe unaniambia umekuwa na shida kubwa sana na mzee kwa sababu yeye amekuacha nyumbani kule Kakamega. Wewe ndio unamchungia wazazi wake. Wewe ndio una deal na mambo ya shamba na mambo ya vibarua huko kulisha watoto wenyu wawili, si ni kweli?
Yes. Yes. Yes.
Sasa imefika point yenyewe one of your daughters amemaliza shule anaenda to the next level, na sasa mzee amesema ati mtoto akae nyumbani hadi pesa ipatikane aende next term.
Yes. Yes. Yes.
Na we unajua watoto sasa ndio wanaenda shule.
Yes.
Na tena anasema, na umesema hapa we mwenyewe kwa mdomo yako that huyo mtoto hata alifail, watoto ni madanda kama mama yao. And this is your blood we are talking about. How can a father say something like that? Kwa sababu inatushangaza sana. Unaongea aje kitu kama hiyo kuhusu watoto wako? Kama wameperform ama hawajaperform bado ni watoto wako.
Watoto
Hmm?
wameperform. Huyu mtoto ameperform lakini kulingana vile mimi ameperform, hajaperform vile mimi kulingana nilikuwa nataka.
Okay, because wewe unasema uko na mke mwingine hapa, huyu wa Nairobi, na bado mlipata mtoto na yeye anaitwa Brian, na huyo Brian wamefanya the same exams na your kid from nyumbani. Na sasa wewe you are preferring kupeleka huyu, unamsomesha, unapeleka masomo yake mbele, si ni kweli? Kwa sababu unasema yeye amepita zaidi na mwenye he's bright, na mwenye amepita zaidi ndiye anapatiwa priority.
Yeah, super. He's bright. Yeah. Exactly.
Okay?
Yeah.
And that is your reasoning.
That's my reasoning. Na hakuna kitu can change. According to me, yeah.
That is how it should be.
That is how it should be.
Yes. What do you expect?
But regression come after. Siku Mungu atafunua ukweli, utatamani kulia but hautakuwa na nini na muda.
You reward, una reward kitu yenye na you reward something that yenye iko na capability, you see? We reward something that has capability.
Okay.
Exactly, kwa sababu I told you, give me time, next only 2 months.
But naambia naomba Mungu asababishe ukweli ijulikane na siku moja utaregret.
Next term unaenda shule. Mbona usingoje? Mbona hutaki kungoja?
Ukweli gani? Ukweli gani unaongelelea? Ni ukweli gani?
Shida yako ni ile utakangi kutuona pamoja.
Utakuja regret.
Okay.
Eh?
My friend, utatamani ardhi ipasuke ikumeze na haitawezekana.
There's no regret. It's just okay.
There is no regret in this, madam.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sasa mzee, because you see, sisi tuko hapa kwa kesi ya mtoto. Watoto ni important waende wote shule. Hata kama mtu atapelekwa day school, pesa ikipatikana aende boarding, ni vizuri, bado utakuwa umejitolea vilivyo.
Yeah. Yeah, exactly.
But mtoto amefail in real sense, anapelekwa aje shule?
Nilikuwa nataka nimpeleke boarding school, alikataa. Alikataa day school.
Mtu akifail si anarudia.
Alikataa day school, akasema kama Brian anaenda boarding school na yeye na Purity aende boarding school.
Yeah.
Sasa si watoto wote ni wanadamu.
Okay.
Msichana na mvulana wote ni the same.
Wewe kwa
Mbona
Niende kupoteza pesa?
nini?
ukague?
Siwezi enda kupoteza pesa.
Wewe kwa nini una insist mtoto apushiwe to the next level na hajafika hapo?
Unataka?
Amefail, in short, amefail.
Okay.
Yeah, she's supposed to nini to repeat.
Na ilikuwa tumweka shule kulingana na ile grade yake. Yeah.
So she is supposed to repeat.
Yeah, of course.
Why are you making that decision na wewe si mzazi wa mtoto?
Na akifail ataenda wapi? Eh?
Kwani mtoto
Wangu amepita. He has passed.
wangu wako akishindia wangu max 2, wangu amefail sana kuliko wako.
Amefail. She's supposed to repeat. Yeah. So tunaangalia.
But wewe ni mwanaume, So long as uliamua kuchukua sisi wawili, nafaa ujukumike upande na upande. Usilalie upande moja, my friend.
Mtoto kijana ni wa maana sana, madam.
Wakati utabaki katikati, unasikia? Wakati utabaki katikati, utatamani ardhi ipasuke na utaona.
Kama wewe ni mtu wa kupanda baiskeli unapanda baiskeli.
Gani?
Huwezi toka kwa baiskeli ukapanda ndege. Let's agree.
Sasa unamaanisha?
Sasa kama tunamaanisha tunaupanga kama mtoto ataenda day school sawa, lakini usilazimishe nimpeleke hiyo ni that level.
But mimi nimekuambia nimechoka, nataka niende.
Which I can't.
Sitaki nikae na wazazi wako, mimi nijukumike, mimi ni mwanamume, mimi ndio mwanamke na uko mzima.
Watoto wangu niachie hapo, wewe toka uende.
Na si ungeenda kitambo?
Mbona wewe?
Nini bado unafanya?
Watoto tutalea. Watoto tutalea.
Nini unafanya bado?
Nitaongea na mama. Mama, tongea, watoto tutalea.
Ungeenda kitambo sana.
Tutabaki tuna watoto. Kuna shida, siende tu.
Ah, watoto naye siwezi lea wa mtu.
Sasa mama,
Nalea mtoto wa mtu kama bado ako hai.
si unanipenda mimi?
I cannot.
Achana, sikia.
No, I don't do that shit.
Si unanipenda mimi?
No. I love you but I can't do that shit.
Ndio ujue.
Why? Then why?
Akienda, akitaka kuenda na watoto aende nao.
Ndio ujue.
Of course, watoto ni wake, si wangu. Me, I only have one boy, one kid. I can't take care of.
Sasa mapenzi ni ya nini basi?
Mwanaume normal ndio kumekuramba.
Tutasaidiana aje?
Watoto wakae na mama yako nyumbani, baby. Yes.
Mama, sasa na
After all watoto watakuja huko, unaona ile nyumba yetu hiyo, watoto wametoka ushago.
Imagine,
I can't just handle those kids.
Please, ma'am. Please.
No, I can't.
Please.
No.
For me, just for me.
No.
I'll figure it out. Sir.
Hapo naye iwezekani.
Unaenda wapi na watoto?
Ngoja kwanza. Sasa ngoja, let me ask you a simple question.
Siwezi.
If you are with someone na hawezi wakakusaidia kucarry the burden, then why are you together?
No. I have so many things to do.
Now, that's now the problem.
Me, I'm not a stay home mom.
You have many things to do.
Ama mmepanga kuniangamiza?
Okay. Yeah, I'm not a stay home mom.
Mmepanga nyinyi wawili kuniangamiza ama?
I'm not a staying home mom. You know that.
Then what should I do? Watoto ndio wafanye nini?
Yes, of course wazazi wako wakae na mtoto.
Situfanyaje?
Wakae na watoto.
Because mi nashangaa wewe umeng'ang'ana kuambia huyu basi toka uende. Atoke aende, mzee anataka watoto wake pale. Utalea wao watoto?
Siwezi lea watoto.
Then kwa nini unamforce atoke aende? Aende wapi na wewe hutaki kuchukua majukumu?
Ni anataka kuenda. Ni amesema nataka kuenda. If she wants to go, she can go with the kids.
Wewe ndio unaharibu maneno hapa at this point.
Hakuna maneno na haribu.
Hauwezi ukakaa hapa instead of helping this lady,
Bibi, cheki.
No, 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 no.
mnamfanyia hivyo.
I cannot do that shit. Kulea watoto wa mtu siwezi.
Then why am I even sacrificing?
That's a lie. I cannot.
You are making me crazy now.
I can't do that, honestly speaking.
Sasa huko nimeharibu, huko tena.
Ukitaka kuenda, beba watoto wako ufuatane na hao.
Na mimi sikukuja na watoto.
Mimi sasa ni shauri yako.
Nilikuja nikiwa peke yangu na nitaenda peke yangu.
That is none of my business.
Mwanaume akikaa na watoto,
That is none of my business. Totally.
Mama, naona cheki
abaki na watoto,
No, I cannot.
watoto, ona.
familia yake. Siwezi bebana na damu ya mtu kupeleka kwetu, nipelekee wazazi wangu
Don't even go there.
Tupeleke wapi watoto?
mizigo. No day.
No, I can't.
Please.
Don't even go there.
No day.
I cannot.
Na mimi nakwambia siendi na mzigo yoyote. My friend, watoto ni wako, that is your blood.
So that is your problem.
Yes.
Si unaweza kaa chini basi tukaongea?
Mimi ninaenda nimechoka. Kwa sababu most of the time wazazi wako wakikuja wanani hurt. We mwenyewe ukipiga simu huko unaniambia maneno haistahili.
Bibi, watoto hawezi kaa nyumbani, watoto ni wadogo.
No, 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 no.
I'm leaving. Nimechoka. Mali imefika, I'm leaving.
It's okay. If you feel like going, if you feel like leaving to wherever you
Tafadhali.
But don't go with my kids.
want to go, just go with them.
Don't go with my kids.
But for me, I can't.
Watoto ninawacha. Napeleka wapi? Is your blood.
Yeah.
Is your blood.
Hao watoto wamekaa ushago.
Ukitaka uwawache hapo,
Hey.
Mam, cheki.
ukitaka ukuje uwachukue, ukitaka
No.
Nenda wachukue watoto tukae nao.
unini, ni sawa.
Si aende tu, chukue watoto tukae nao, haina shida.
I cannot.
Sasa, do you love me?
Watoto siwezi, baby. I love you, but I can't stay with your kids.
Si ni mandugu wa Brian.
No.
Si mandugu wa Brian. Dada Brian si anajua kuna masista nyumbani? Eh? Brian anajua kuna masista nyumbani.
I can't do that. Siwezi kaa na watoto wake.
Mi naenda
Si ni watoto wangu.
It's
urudishe gari
They are my kids.
either mama yako akae na watoto,
yako.
Then what, do you love me?
baby. And that's my decision. Yes. So mi nimefika hapo. Siwezi kaa na watoto wako. Ukienda, enda nao. Kama unataka kuwaacha wabaki nyumbani.
Na mimi siwezi enda na mtoto mahali because nilikuja nikiwa peke yangu na nitaenda nikiwa peke yangu.
So unataka kuwabeba, unataka kuwapeleka wapi?
Sasa wewe na shida yako ni nini?
Mimi sikukuzalisha.
Si uko na boma? Unataka kwenda wapi? Hakuna mtu amekufukuza kwa boma, unaenda wapi?
Nilikuambia niliolekea boma ama wewe?
Hata wewe ni mama mjinga aje? Unataka kuenda kwenu unaacha watoto wapi?
Si uko na boma?
Watoto nilikuja na watoto.
Watoto wanafaa kukua under you until they reach
Nilikuja na watoto.
Sasa
18 years.
Nilikuja na watoto.
issue yako ni kupeleka mtoto shule ama ni kuacha watoto?
Sasa sikia,
Niambie tu the real thing niweze kujua.
Huyu anaenda kufanya umalaya.
mimi ni struggle kama mwanamke, ni struggle kama
Aje yako ni mtoto aende shule
Ni
mwanaume na wewe uko.
ama
umalaya baby anaenda kufanya.
Na wewe uko.
Mwanamke mgani atasema ati anatoka naacha watoto?
Mimi nitakuwa malaya kushinda wewe.
Wewe ndio malaya. At this point you are, wewe ni
Wewe ni malaya mkubwa,
Na wewe usiite bibi yangu malaya wewe.
malaya.
Ni malaya mkubwa, wewe ni malaya mkubwa.
At this point wewe ndio malaya.
Usimuite malaya, umesikia?
Ni malaya mkubwa.
Nimetulia kwangu.
Yeye ni malaya
Usimuite malaya, umesikia?
Mzee, usimchape.
mkubwa.
Tutakosana na wewe.
No, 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 don't do that. Hebu mwache, mwache.
Yeye ni malaya mkubwa.
Naweza kugonga wewe.
Leave her, leave her.
Yeye ni malaya mkubwa.
Songa hivi.
Gonge.
Yeye ni malaya mkubwa.
Songa huku. Don't do that on my show.
Unafanya wanipige.
Malaya ni wewe, malaya
Hebu.
Unafanya wanipige.
Usinigonge bibi yangu wewe.
Malaya ni wewe.
Unafanya wanipige.
Wewe ndio malaya, wewe ndio malaya.
Malaya mkubwa huyu.
Mama acha.
Unatoka ati
Usitusi mama malaya wewe.
Mama huko.
Wewe ni malaya mkubwa.
unaenda kufanya umalaya.
Nyamaza.
Unatoka ukienda
Hebu
Malaya
kufanya umalaya ati
tunyamaze.
mkubwa kabisa.
nikulelea watoto.
Let
Never. I can't do that.
Don't beat a woman on my show tafadhali.
Cannot do that.
Wewe hiyo kiburi yako usijaribu kugonga mwanamke kwa show
Huwezi leta hapa na nafanya nini?
Malaya wako huyu.
yangu.
Malaya ni wewe, madam.
We nyamaza kwanza. Nyamaza kwanza. Don't try and beat a woman on my show. Unamwangusha hapa chini sasa ona mmenivunjia hata viti zangu. Huh? Don't you know uko na nguvu?
Na tusikosane saa.
Uko na nguvu kumliko, kwa nini
Umenileta hapa nini?
She asked for it.
unamhandle hivyo?
Unanileta hapa nini kwanza?
Simama huku kando.
Ni yeye alitaka.
Yaani huyu malaya yako anafanya unipige.
Watoto unaniachia nyumbani ni mnanitesa nini hapa?
Na sasa mimi
Nimekuachia boma.
Songa hivi.
Boma, kazi ya boma nimekuachia ni nini?
ndio nilizaa watoto peke yangu. Nilizaa watoto peke yangu. Huyu malaya sikutakumbuka ukweli yake, utatamani kujinyonga.
Usimuite malaya tena.
Malaya gani?
Usimuite malaya tena.
Malaya gani?
Haya, let us do this. Kwa show yangu tusitane hizo majina, let us be respectful,
Ni kome kwa mdomo wewe.
Yes.
okay? Let us be respectful, tusitane hizo majina zenye zina trigger mtu.
Then let her respect herself first.
Songa nyuma.
Eh. You should
Unajua malaya ni
Mimi
respect yourself.
nini wewe?
ninaenda.
Unajua malaya ni nini?
Mimi ninaenda na kuachia watoto wako.
Wewe ndio malaya of course.
Kaa na bibi yako na ukae na watoto. Ujukumike kwa sababu of course umesahau majukumu yako.
Songa mama.
Unajua tu Brayo peke yake ndio mtoto na hawa si watoto. Na ulizaa wa nini?
Actually, ni nini nakutoa? Ni nini nakutoa kwa boma kama si umalaya?
Hawa watoto ulizaa wa nini?
Eh?
Wewe acha kuita mwenzako hivyo, na wewe acha kuita mwenzako hivyo.
Ni nini namtoa? Ni nini namtoa kwa boma?
Yes.
Yes.
Ni nini namtoa kwa boma? Mwanamke mgani anachanga watoto?
Kwa nini hamtaki kumsaidia? Kwa nini hamtaki kumsaidia?
Tumsaidie na nini?
Mimi pia nimechoka.
Hmm?
Mimi pia nimechoka my
Songa nyuma.
Tumsaidie na nini?
friend. Penye imefika nimechoka. Nimechoka kutoka kwa moyo.
Mimi sijachoka na kazi.
Ning'ang'ane kama mwanamke, ning'ang'ane kama mwanaume. Wakati unapigia mume simu akusaidie, anakutusi. Kama ni wewe utafeel aje?
Maisha ya ushago si kama maisha ya Nairobi.
Sasa ushago.
Nyumba nimekujengea, unalipa rent.
Sasa kama silipi rent, nakula nini kwa nyumba?
Unanunua mboga.
Nikule mawe.
Si uko shamba iko?
Wewe unataka
Mahindi tumepanda kwa shamba ni ya
Nikienda
mara.
kazi gani?
kutafuta unapigiwa simu nimeenda wanaume.
Nipe, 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 nipe.
Sasa mimi nitafanya nini?
Sisi
Siwezi fanya hiyo maisha
Nitafanya?
tukutengenezee pesa na tukupe.
mimi.
Wewe unafanya nini?
Eh? Sikuwa mkuja kunitesa kwa hii maisha.
Pia wewe ende ujitafutie madam.
Sikuwa mkuja kunitesa. Na wewe kama hutaki kukaa na watoto, mimi sasa sioni haja gani na wewe pia tunakaa na wewe.
Unanipiga kwa sababu ya bibi yako.
No problem. I cannot.
Mimi si
Can't do that shit.
Ukimwita malaya unaniita malaya pia.
bibi yako. Mimi si bibi yako. Na kama ungekuwa hivyo of course ungevumilia na mke mmoja. Au ungekuwa una nini? Sababu hiyo jina ina double nyinyi wawili.
Wewe ndio ulifanya.
Nini inatoanga mwanaume kwake?
Mimi nilikuwa nataka mtoto wa kiume. Nilikuwa nataka mtoto wa kiume.
Sasa si ni wewe ungenizalisha?
Iko sawa. Nilikuzalisha, nilikuzalisha wa pili ukazaa msichana.
Ningezaa aje? Na sasa ni mimi niliweka ama wewe?
Hapana. Sasa tena unafanya nini kufunga?
Alafu kando na hiyo daktari alisema wewe hauwezi zaa mtoto mvulana.
Sasa watoto wanakuja wengi. Watoto wanakuja wengi na mimi ndio nawatunza.
Ningefanya nini?
Hakuna kitu mnanisaidia.
Sikia, daktari walisema wewe unaweza zaa tu wasichana, ningefanya?
Yo, it's never medically proven, mom.
Wapi? Ningefanya?
Don't usimu gaslight hapa hata wewe, mom.
Unless atuambie baba ya watoto ni nani.
Usimu gaslight hapa, mom.
Maybe baba wa watoto hata si huyu. Maybe ako na baba ya watoto.
Mtoto ni mtoto and I have been trying to tell you guys.
Sasa si ni mimi, si ni Mungu alinipea watoto, ningefanya?
Anajua baba ya watoto. Aseme baba ya watoto ni nani. Mbona unasema mtoto?
Na si mnafaa mlee.
Sikupenda kwangu.
Mbona unasema daktari alisema mtoto si wa watoto wasichana si wake?
Sikupenda kwangu mimi kuzaa watoto. Tulienda na hii kliniki wakatuambia hivyo.
Wewe umeshinda kusema juu niko na Brian, juu wewe umezaa wasichana ndio maana sikupendi.
Of course.
Na wewe mwenyewe ndio umejiweka hivyo, umejitenga na mimi. Na mimi siwezi kulazimisha, siwezi kuvuta hapa karibu, ni mwanamke. Eh? Inafaa uni respect na uniheshimu.
Guy, ni hivyo leo unaniambia.
Yeah.
Sasa shida ni nini?
Wakati umeniharibia shule, wakati nimekuambia upeleke watoto shule.
Unalipwa ama?
Tulikuwa tunapendana hiyo time.
The issue tu ni kupeleka watoto shule ndio unafanya unipige hivyo. My friend. Hivyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Na watoto ni wako.
Watoto mimi sijakataa.
You are blood.
Sijakataa.
I'm going but nakuachia watoto. Utakumbuka siku moja na nitakuwa nimeenda.
Wajue venye watashughulikia hao watoto.
Ninatoka kwa maisha yako na ninatoka kabisa. Really? Na siku moja utakumbuka.
Ukitoka enda na watoto mama.
I'm going. Watoto sipeleki mahali.
Unaachia nani watoto?
Mama, watoto utakaa nao.
Wewe kwa nini huwezi msaidia kushughulikia
Unaachia na siwezi.
Sasa acha
wale
I
watoto tukae nao.
watoto?
only have one kid.
Sio nakaa na kina Brian.
I cannot.
Songa hivi nikuone pale.
Takaa kina Brian. Mama, usikuwe na hiyo roho. Acha tukaa ni kwenda ende. Please, usikuwe na hiyo roho.
Siwezi. Aende na watoto kwao.
Hapana.
Siwezi. Mi sitakulelea watoto.
Sienda na watoto mama.
Get that point.
Wewe hata ushawahi interact na wale watoto?
Kuna siku niliwaleta wakiwa wadogo, ingawa hakukaa vizuri.
Na interact na hao.
But mimi najua labda ni mama alikuwa amewaambia kutoka nyumbani wakuja chungane na huyu, kwa sababu aliona watoto hayuko free kwa nyumba. Walikaa siku mbili na wakarudi.
Walikaa kwenye siku mbili wakarudi.
Wakiwa wadogo.
Kwa nini?
Sijui watoto hawakuwa free.
Hawakuwa free kwa nyumba yako?
Hawakuwa free Nairobi hapa vile alikuja Nairobi.
Songa nyuma ni.
Na I think it is because Mama Puri kuna vile anachukia huyu juu tulizaa naye mtoto boy.
Okay. Wewe ngoja kwanza, wewe si watoto usha interact na hao watoto, si ndi kweli?
So hiyo inamuuma.
Did you like the children?
I didn't at all. Watoto kwanza hawajafundishwa vizuri. Ni wachafu, wanakula. Wanakula sana. Siwezi kana Hapana.
Lakini si chakula mimi ndo nanunua mama.
Siwezi. They are meant to stay at home.
What do you mean wanakula sana? Wanafaa kufanya nini?
Unajua ushago at least unajua ushago kuna nini ile kukula kula na mezoea ile nini.
Hao watoto wamezoea.
Unaweza kuja pata mmekula mmeacha bread labda kwa meza, si unaona ni watoto tu.
life ya ushago.
Sasa washa mature. They can, yani hiyo tu kukula kula, si unaelewa kawaida ya watoto kwanza wenye ametoka ushago.
Sasa inafaa wakae na mama yao.
Huku Nairobi, unaona?
Inafaa wakae na mama yao, not me.
Si unaona budget ni a bit nini?
Na sasa chakula yenye atafuti anaona aje?
Wewe Ngoja, no, twende pole pole.
Sitafuti.
Nataka uniambie your interaction with those kids. Uliwaona aje? What happened? Hiyo siku mbili walikuwa kwako?
Hao watoto wako na tabia mbaya sana. Siwezi kaa nao.
Mseme hivyo.
I can't.
Wako na tabia mbaya kwa sababu walikufanyia nini?
Wananichafulia nyumba, wanakula sana. Me I can't. I just can't. Siwezi get along na hao watoto.
Walikuchafulia nyumba? Songa nyuma mzee. I want to see you there. Walikuchafulia nyumba?
Siwezi kaa na hao watoto.
Mama, usikuwe hivyo. Usikuwe na hiyo roho. Usikuwe na hiyo roho. Jua tupe tumetoka na wewe. Usini fail. 13 years down the line.
Siwezi, nimeshakataa. Watoto wakae nyumbani.
So what the reason?
What is it? Wakae nyumbani.
Watoto mademu.
Ama mama yao waende nao.
Anaenda wapi na watoto wangu mama?
That's all.
So wewe
That's the only family I have. That's the only family that I have. Eh? Ulikataa tuongeze mtoto mwingine, unaona? Let them come.
Siwezi, nimeshakataa. Hiyo ni stand yangu. Kwangu watoto wakuji. Wakae nyumbani.
Sasa mzee ndiye ana provide, si anasema yeye ndiye anatoa chakula.
Hata kama ni yeye anatoa, hiyo nyumba ni yangu. Sawa.
Okay, ni sawa, I respect the house is yours, that is okay. Lakini in this case yenye anataka umsaidie, msaidiane before mjue what will happen with the children na utake.
Tutasaidia watoto wakiwa nyumbani, lakini si Nairobi.
Okay.
Period.
Sasa kama mtawasaidia wakiwa nyumbani, saizi wako nyumbani, si ni kweli? Na ndio huyu mama yao amekuja hapa kuomba usaidizi. Mnamsaidia ama hamumsaidii?
Yeye anataka kusaidiwa kila kitu. Si pia yeye ajitafutie.
Mtoto ataenda day school.
Sasa ngoja.
Ako na kila kitu, ako na mkono, ako na kila kitu.
I'm even stressed up.
Anaweza pia fanya kazi, yes.
I don't know what to do.
Ajitafutie pia yeye.
Okay.
Yeah.
So wewe ndo una control hii relationship, wewe ndo kusema. Mzee yeye mambo yake, hata akisema mtoto aende day school, wewe unasema mtoto a repeat. Kwa nini?
At first tulielewana atamfungulia biashara. Sikukataa actually, alimfungulia biashara ya mashine. Biashara ya mashine iko na pesa sana home. Plus kulikuwa na hizo mifugo home. Huyu mama amepeleka wapi hizo vitu zote? Ameangusha biashara anakuja hapa.
Nijua umesikia Brian anaenda shule next week.
nipe, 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 kila mara.
Unaongea. Uko serious na chenye unaongea, wacha kuongea uongo.
Nijua ulisikia Brian anaenda shule ndio maana unaleta drama yote.
Wacha kuongea uongo. Wacha kuongea uongo.
Wacha kujificha na wewe pia.
But nini? Mashini haiwezi peleka mtoto shule. Mzazi ndiye anapeleka mtoto shule.
Unalipa rent.
Mzazi ndiye anapeleka mtoto shule.
Nilikufanyia shughuli zote kwa sababu nyumbani maisha si ngumu.
Wamama wangapi wanauza huku mboga
Hiyo pesa unapata 20 20 weke pale.
Wewe posho mili yenye umenifungulia ni kulimia watu vibarua. Mimi nilimia watu vibarua, watoto wakikula kila kitu kila kitu.
Uleta ndugu yako si alicheza nayo vita karibu.
Alafu
It's your problem, not mine.
You'll have your turn to talk.
Msinipe mzigo mingi. Msinipe mzigo mingi mimi. Mi yeah.
Na inatakana ubebe kwa sababu wewe ni mwanaume.
Mimi nilioa, lakini msinipe mzigo mingi.
Inatakana ubebe na usishughulike upande mmoja usahau nini majukumu ya nyuma. Nimekuambia mwanzo, mimi ni mwanamke, nina hisia pia na ninatakana pia nihudumiwe kama mwanamke mwingine. Mbona unichukue kama punda kwenu? Mimi nifanye kazi nishughulikie wazazi wako, but ukikuja hauoni kama mimi ni mtu kwako. Mbona? That's why nimesema niende nikuache pia na watoto. Unaniambia niache watoto wako. Ya, nimekubali nitawacha watoto wako. Nitaenda, but nikienda nitaenda nikienda.
Na hizo mifugo ziko nyumbani atashughulikia.
Mimi naishi na mifugo. Niliolekea mifugo ama wewe?
So in short unataka aje?
Unataka kukuja Nairobi ama unataka nini?
Mimi siwezi kuja Nairobi. Of course mimi ni bibi, alisema mimi ni mama ya watoto nyumbani, nimekubali.
Na ni nini unataka?
Mimi nataka apeleke
Usaidizi gani
Mbona unataka kutuharibia maisha yetu?
watoto shule. Apeleke watoto shule, hiyo tu. That is the main point.
Yeah. Because alikataa na akasema mtoto angoje. Na huyo anasema mtoto a repeat.
Mtoto angoje. Alafu unaniambia mtoto arudie, amefuata ujinga yangu really? Unaweza niambia hivyo?
Wacha Brian aende shule.
Wakati ulinipata nilikuwa mjinga ya sikatai, but mtoto wangu asifate
Sikia.
Hatujakataa,
ujinga yangu.
Sitaki mambo ifike kwa Brian, sitaki mambo ifike kwa Puri. Sitaki hii si ni wazazi.
Na Puri atajua.
Puri anaenda shule.
Atajua.
Lakini sasa ngoja nipeleke Brian shule vile nilikuwa nimempanga and then nirudi kwa Purity.
Na aende boarding. Na aende boarding.
So Purity ni by the way.
Not by the way.
By the way.
Huh. Huh?
I told you Purity did not score the way I just wanted to expect.
Okay.
Unaona nilikuwa na expectation zangu penye nilikuwa nimeziweka.
But sasa mtoto atapasi aje akiwa stressed? Atapasi aje kila siku mtoto ako kwa njia amerudishwa school fees, hajakula lunch anarudi nyumbani.
Na basi shida yako ni gani? Shida yako ni gani?
Wewe usikii shida
Saa
Ameambiwa,
inasemwa hapa?
zingine mtoto anarudi shule, mtoto anarudi shule
ameambiwa angojee, angojee mtoto atapelekwa.
No, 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 no,
Si
tunalala njaa.
no.
mtoto atapelekwa ni nini?
Sikia, saa zingine mtoto anarudi nyuma, nimeenda kulimia watu hawajanilipa pesa, nakuja tunalala njaa na watoto.
No. But first Brian has to report first.
Kama ni wewe utapita mtihani. So unakuwa stress.
Unaenda kulima vibarua na tinga nilikuwa nimenunua pale ilikushinda kufanya kumanage.
Tinga ya nini? Ulinunua kwa ndoto? Mbona usiseme ukweli?
Hata mimi nashangaa ati alinunua tinga.
Ikuweke huru. Kwani naweza haribu tinga?
Posho mili yenye imeharibika iko kwa store pale hivyo.
Am I mad?
Ilikuwa nani alikuwa analima nayo?
Am I mad? Uko na store wakati nimekupata na nyumba ya nyasi yenye nini confused house.
So hii miaka yote tumekaa nayo hakuna kitu tumefanya.
Nimejenga nyumbani nyumba.
Wacha wazimu. Wewe ndio ulijenga ama ni pesa yangu nimejenga?
Nimeng'ang'ana nikajenga.
Pesa yangu nimejenga si wewe.
Mwisho wewe kutuma pesa ni lini? Wakati umekuja kuuza mbuzi zangu, hizo mbuzi ulijua venye nilinunua? So ulikuwa umetumwa kuuza. Alafu nyumba Yes.
Ametumwa na huyu kuuza.
Ametumwa. Na ananiambia wewe ni takataka, sijui hauna akili, sijui uko nini.
Nikipata shida, mimi nikipata shida nisifanye vile nataka na vitu ni zangu. Si ndio? Hiyo ni yako hiyo.
Anakuja anauza vitu, anakuja yani ako tu.
Hadi hiyo shamba enda toka uende, hiyo shamba naenda kuuza. It's my land.
Na uende kabisa.
Na shamba ni ya watoto.
Toka uende.
Shamba ni ya watoto, si yako.
Watoto wasichana,
Kumbuka hivyo.
Kama ni
watoto wasichana wana mahali
Watoto
kuenda hakuna
kwangu.
wasichana wako na right.
kurudi, madam. Kama ni kuenda hakuna kurudi.
Enda.
Watoto
Uende
Wewe ukiamua tu
wasichana wako
for good.
utaenda.
na right.
Uende for good.
Nitaenda na
Eh.
Hizo ng'ombe naenda kuuza
siku moja
Lakini watoto siwezi kaa nao.
zote, kila kitu niuze.
Watakaa nyumbani.
Kwa sababu sasa mi ndio mnaumiza. Huyu hataki kukaa na watoto na watoto ni wangu.
na bado hujaumia my friend.
Eh?
Si uliamua?
Na mi najua nikiongea naye atakubali. Shida ni huyu.
Uliamua. Uliamua.
Shida ni huyu. So akiona huyu hawezi kubali, lakini mimi najua nikimwongelesha naweza kubali kukaa na watoto.
Sasa Na mimi acha tu nikwambie ukweli, mimi hapa naona shida ni nyinyi wawili na moso shida ni huyu, because I can clearly see you are insistent on Brayo aende kwanza au wengine watashughulikiwa baadaye. But you have to remember pia wale ni watoto wa mzee.
Tulikuwa tumempanga.
Wewe ukiingia kwa hii relationship ulijua ako na mke na bado ukampata mtoto na yeye. Sasa wewe unataka wako wapatiwe priority, wale wengine wakae tu hivyo. You know? That is not fair at all.
Because I also work hard. I also work hard.
Na kitu unasema ni unashinda ukiuliza huyu na unataka nini? Unataka nini? And yet she is telling you what she wants. Anawaambia mshughulikie watoto.
She keeps on preaching about money, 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 money.
Sasa wewe unaona, ngoja kwanza, watoto wako wako na stress, okay?
Hadi sitaki hiyo mambo ifike nyumbani.
Hiyo performance ya huyo mtoto wako msichana, unajua kuna many factors. First of all, masomo ya mtoto anasomea huku town na huko nyumbani tunajua masomo ni tofauti.
Iko different.
Si ni kweli?
Yes, iko different.
So, I'm even sure hiyo performance yake she did her best.
Yes.
Si ni kweli?
Yeah, alifanya vizuri.
Anafaa apatiwe chance in life.
But nilimwambia aende day school, huyu alikataa. Alisema kama Brian anaenda boarding school, anaenda boarding school. Nikamwambia Brian ameperform na mpeleka kulingana na ile nini amefanya nini.
Alisema mtoto aende day school ukakataa.
Alikataa.
Hivyo.
Alisema hana pesa.
Hataki day school.
Okay.
Alisema hana pesa, ako na pesa ya kupeleka Brayo only.
Mara ya kwanza nilikwambia sina pesa, lakini
Okay.
Complicating things.
after kuja kugombana tukakaa chini tukaongea, ukaambia mama kanipigia simu.
Alisema hivyo.
Una complicate maneno wewe.
Siliambia mama nitakuja kupeleka mtoto shule.
Na umeenda kumpeleka kwa sababu yeye ndiye amekuja hapa kukutafuta.
Sijaenda. Sijaenda. Yeye amekuja hapa, mimi sijajua. Mimi hadi sijui penye ametokea.
Najua saa hizi labda mshapanga mipango za Brian, mumeshapata shule, mumemnunulia uniform.
Ilishapangwa kitambo.
Ilishapangwa kitambo.
Eh, anaenda.
Sasa ya huyu haijapangwa.
Na imagine mtoto wangu hajanunuliwa hata kalamu peke yake, imagine.
Amekuja kuharibu. Huyu amekuja kuharibu.
Na watoto wanaingia shule.
Wewe umekuja kuharibu.
Yeah, sasa
Kwanza kalamu inaweza kukushinda kununulia mtoto wewe.
wewe unajua privileges uko nazo hapa si za mwenzako huko.
Afanye kazi, afanye kazi pia yeye. Nyumbani kuna kazi mingi mtu anaweza fanya. Alime shamba.
Wewe si uende hiyo nyumbani ufanye hiyo kazi.
Ai, me I can't.
Producer, mimi nataka unisaidie na simu ya this lady because I'm trying to understand if you are at all the second wife and you are saying huyu mwanaume, wewe ngoja, unasema huyu mwanaume ako na freedom afanye kenye anataka, but I can see you are controlling everything he's doing.
Simu yangu ni ya nini? Simu yangu ni ya nini sasa?
Hata hautaki asaidie watoto wake, hiyo ni right yao.
Nisaidie na simu yake. Because I'm also very mad right now. You cannot do that to children. Fungua simu mama. Tufungulie simu.
Simu yangu ni ya nini sasa?
Mwambie tufungulie simu mzee. We want to check.
Simu anataka kufanyia nini baby? Simu ni yangu.
Wape tu simu.
Anafanyia nini?
Mpe tu simu angalie.
Eh?
Ama kuna shida?
How is this issue related to my phone?
I want to see who you are talking to, what you are doing there.
What for?
Kwa sababu songa nyuma mzee, your priorities in this relationship ziko very distorted.
What for? What for?
Yes.
Mi sioni vile simu
And that is the problem.
Lakini simu nayo najua sasa inaingilia wapi hapa.
inahusika hapo. Simu inaingilia wapi honestly?
Najua unampenda, najua ananga maneno.
Wewe, unajua, and I usually say sometimes you are blinded as a man.
Alafu
You don't know what is happening. If you look, your wife has been telling you something lakini hutaki kusikia.
But she has been taking care of for me.
Siku moja Mungu atamfungua macho.
Fungua simu yako tafadhali.
Na
Mwambie atufungulie.
Simu, hakuna kitu kwa simu.
akikufungua macho atakufungua paka na akili.
Mwambie
You will
Hakuna kitu kwa
atufungulie.
regret.
simu. Simu ni yangu and it's my personal property.
It is okay. If there is nothing there,
Kuna kitu naficha mama?
Hakuna kitu naficha.
we will say sorry to you.
Hakuna kitu naficha.
Uko sure?
Niko very sure.
Ah, leta, fungua, hebu leta.
Hakuna kitu naficha bibi. Hapana. Simu ni yangu.
Msiko hivyo, acha kuniaibisha. Unataka kuniaibisha sasa.
Simu ni yangu. Mnataka kufanyia nini?
Fungua tu.
Simu mnataka kufanyia nini? Can you please
Naona uko na notifications mingi mingi huku, mnaongea na kina nani? What are you talking about?
Hakuna kitu, hakuna kitu.
Why don't you want this man to help his family? Na huyu ndiye alikuwa pale wa kwanza.
Hatujakataa kusaidia familia.
No. I'm not talking about you. I'm asking you. Kwa nini hutaki huyu mzee asaidie familia yake and they were there wa kwanza?
Mimi sijakataa simsaidie. Nimesema tu mtoto wangu akuwe first priority because amepass.
Kwa sababu ukijipeleka pahali, ngoja kwanza, ukijipeleka pahali na unajiconsider ati wewe ni mke wa pili, unakaa na mtaratara, unakubali kulikuwa na mwingine na ako na majukumu ambayo inafaa kufanywa na mzee. Wewe hautaki hivyo. Fungua simu yako tafadhali, unatuwestia time. You are wasting my time right now. Tufungulie simu yako.
Simu sifungui.
Hebu leta hii simu, fungua.
Nifungue simu kwa nini?
Fungua simu.
Shida iko wapi? Mbona mnataka kufungua simu?
Ni nini unaficha basi? Nini unaficha?
Hakuna kitu naficha. This is my personal property.
There must be something you are hiding, kwa sababu kama ungekuwa uhide ungekataa.
There is nothing. I'm hiding nothing. Hakuna kitu na hide. Yeah, hakuna kitu na hide. Simu ni yangu na and it's private.
It is fine. I am not going to read your private things.
Yes.
Kuna mambo ambayo nataka kuangalia.
So how is this issue related to the phone?
You will know.
The phone is mine.
Fungua tu. Fungua tu.
Kama mnataka muangalie yake, yangu haina kitu.
Yako ndo tuko na interest nayo sana. Mzee tafadhali do something. We need that phone.
Mama, pena simu ama kuna kitu unaficha?
Simu ni yangu.
Wacha kuniaibisha saa.
Unasikia? Simu ni yangu.
After saa hii muda wote mimi nakaa na wewe na hujanificha mimi yangu sina kuachianga. Si unajua hakuna kitu. Eh?
Hata mi hakuna kitu. Ni nini wanatakia simu yangu?
Si upeane tu.
Wafanyie nini?
Unaona umefungua sawa. I don't understand kwa nini unakataa. I'm not going to read your private things there. Okay? I'm just going to check. Kwa sababu naweza taka kuelewa sana shida iko wapi.
Check what?
Yes.
Unajua, acha niseme hivi.
Shida yote inatoka kwa huyu mimi najua.
Listen, the reason why we have these conversations, it's so that na nashukuru Mungu sana kwa hiyo kipawa. Songa hapa mam. So that I can determine shida inaweza ikakuwa iko wapi. Ni nini ndo shida hapo.
Yes, yes, yes.
Tukifika kwa hii simu, I have thought, nimefikiria sana ndo nifikirie ni simu ya huyu ndo tunataka tuangalie. Kwa sababu naona kuna clearly there's something wrong here. The dynamic of your relationship and here ni kwa sababu hapa kuna shida na nataka nijue ni nini. Nikikuuliza niambie hawa ni kina nani. Kuko na mam. Mam ni nani? Mam ni mzazi wako?
Yes. Mam ni mzazi wangu.
Okay. Babe ni nani?
Babe ni huyu.
Hebu nione.
No, just stand there. I will read for you. Okay. Babe ni yeye. Kwani haumwamini?
Unajua nimeshtuka.
Kwa nini? Namba yako ni 07 what?
06 0706.
06. Okay, ni hiyo. Wewe ndio umeseviwa babe, it's fine. Haya. Mama Johnny ni nani?
She's a friend.
Haya. Grace with a love emoji ni nani?
She's my friend. From the college.
From college. Kwa nini yeye anawekewa love emoji?
She's my best friend, of course. Is there anything wrong with that?
Okay, okay. No, there's nothing wrong. It's okay. Haya, naona unaongea na watu kadhaa hapo. Nothing suspicious. I will go to your messages.
Nione unaongea na kina nani. Naona kwa messages kuna M-Pesa, Airtel Alert, Airtel 555.
Uko sawa?
Your mom.
Okay.
Unakaa niko na wasiwasi.
Wasiwasi ya nini? Wasiwasi. I'm okay.
Sawa.
Haya, kwa messages there's nothing much there. I will go to your WhatsApp. Nione unaongea na kina nani. Haya mzee, soma hiyo hapo juu, hiyo ni nini?
Yes. Locked chats.
Yes. So, ako na locked chats na kuna kitu unaficha huko?
Hakuna.
Haya, nataka ufungue tafadhali.
Hiyo ni my personal.
Hata nichungue leta.
No, acha nataka ya afungue, tufungulie tu please.
Iko na password?
Of course iko na password, haya hatuwezi tukaingia hapo.
Hiyo ni personal chat.
Just open, madam.
Fungulia mama. Kuna chats ndani?
Just open. Okay, sawa sawa. Akifungua huko, kwa nini unaficha? Na naona huko vitu ni Grace na hujaiona hiyo locked chats?
Nakanga nayo simu sionange.
Amefungua. Kuko na group hapa ya NGO. Kuna NGO group hapo na kuko na huyu ambaye anajiita Grace with a love heart emoji. So let me just start with the group nione if there is anything going on there. Alright, hii group inaonekana ni wanatuma kama kuna kazi. We are recruiting, we are recruiting. Kwa nini unaficha hiyo? Is that something to hide? Ama wewe una get keep?
Unatafutanga kazi mama? Unatafuta kazi?
Unatafuta kazi?
Hizo ni personal.
Kwa nini unaficha group kwa locked chat? Like I thought it was even something, something major. Na huyu rafiki yako Grace. Nataka nione mnaongea nini. Nikiangalia profile, of course naona profile ni ya a lady, which is okay. But I can clearly see kuna conversations huku. Mumekuwa mkiongea.
Hadi sitaki kuona.
No, it's fine. I will read, okay? Nataka nione ni nini hao wamekuwa wakiongea huku. I will read a message here. Nataka usikie mzee, okay? You are lady here. Recent, these are recent chats, okay? Ana text Grace anamwambia usimublock, sitaki umblock. Nataka nione kila mtu. Ana text Grace anamwambia hi mambo. Grace anajibu anasema hey, niko okay and yourself. Huyu anajibu hapa anasema I'm good. Imagine I've just received KJSEA. KJSEA ni nini?
Results ya mtihani.
Oh, result. Okay.
Ya Brayo.
Oh, okay. Sawa. Anajibu hapa anasema I'm good. Imagine I've just received KJSEA. My son has passed with flying colors. Okay? Huyo rafiki yake anamwambia wow, that is amazing news. So what are your plans? Mke wako anamjibu anamwambia I just wanted kukushukuru kwanza for talking me out of terminating this pregnancy. Kweli Brayo alikuja na baraka. So you are going to terminate the pregnancy?
She was sick. Pregnancy katoka.
No, I'm talking about hii ni anaongea kuhusu huyo mtoto wenyu Brian, okay? Anashukuru rafiki yake hapa for talking her out of terminating the pregnancy. Kweli Brayo alikuja na baraka.
Yeah, that time I was very stressed.
Okay.
Yeah.
When you got pregnant.
Yeah.
So ulikuwa unataka kuitoa?
Yeah, but nilichange mind. Yeah.
Rafiki yako alikuambia usitoe?
Yeah.
Yeye akakujibu hapa akasema, "You are welcome. I told you just because Enoch alikataa mimba haimaanishi mtoto hatakuwa."
Who is Enoch?
Enoch is a friend. Is a friend.
Can you repeat that sentence, madam?
I told you just because Enoch alikataa mimba haimaanishi mtoto hatakuwa. Huyu akamjibu akamwambia, "I know actually James ambaye ni wewe has been very supportive over the years, but of course najua it's because he believes mtoto ni wake."
Fuck.
Ukweli ijulikane. Mungu Elia, asante, umesikia maombi yangu. Asante, sababisha wenyewe. Asante Mungu Elia. Walisema mi ni mchawi, wewe ni mchawi zaidi ya wachawi. Thank you my God.
You mean you can do this to me?
What is the big deal?
Mama Brayo?
What is the big deal? That is not a big deal.
Hadi sitaki kuona mbele yangu.
Huyu rafiki yake.
Brian si mtoto wangu. Who is that Grace? Grace ni nani kwanza?
Grace is a friend. She's my friend.
Grace.
Yes.
Grace anajua kila kitu.
Yes. She knows.
Grace ni namba ya mwanaume ama mwanamke?
Do you have a problem with that? Ni mwanamke. Do you have a problem with that?
Huyo Grace akajibu mke wako akamwambia, "Good thing mbegu ulipata na mtu mwerevu. Unajua Enoch alifanya engineering." Huyu akamjibu hapa akamwambia, "Yeah, najua cause kama Purity wa James ambaye I'm thinking it's your child amemaliza na my son and she failed terribly. Huyo hata afadhali arepeat tu ama aolewe."
I'm done.
There is nothing to apologize about. Hey, do you have a problem with that?
I don't.
Brian akona baba, so at least you've already known.
But mi naenda nikae na watoto wangu sasa. No. Sitaki hadi ni react juu I've failed zamani. But I don't think me so usiniletee shida zako juu sasa I can even decide to even kill you.
It's okay. You can go to hell. I don't care. I don't care. I don't care. Shida zangu gani? I'm capable. I can take care of my
So you've been what have you been doing all this time?
Yeah. Using you, of course.
Nipe pesa yangu nilikupea jana.
Pesa gani?
The 50,000 that I gave you yesterday.
Which money?
I need it right now.
Which money? I don't have. I don't have any money.
Mama Pure, I'm really sorry.
Hiyo ilikuwa ya kupeleka mtoto shule ama ilikuwa ya nini?
Yeah. We were supposed to go shopping today.
Eh, ya mtoto.
Leo jioni. Yeah.
Okay. So umechanga umechanga, umefikisha thamani ya kupeleka mtoto shule ukampatia yeye.
Yeah, we are supposed to go shopping today.
I'm capable as well. So
After collecting all the money from me.
yes. Kwani ulikuwa umefungwa macho?
Because hapa clearly, kwanza acha nikwambia hapa unasengenywa, okay?
Haukufungwa macho?
Ukiambiwa wangu hapa ati mtoto wako afadhali aripita ama aolewe, huyu Grace anauliza huyu ati na baba yake anasema aje? Huyu anajibu anasema, huyo hakuna kitu anajua, I'm the one in charge. Atafanya tu kenye nataka. At the end of the day, si eti ndaishi na yeye milele. So why are you here with him?
Si mimi nilimforce kukuja kukaa na mimi. Sawa. Ni yeye alinifuata. Muulize. Mi sikumforce. Can always take care of myself. I have money, I'm capable. So,
But you have been saying that you love me. And I was ready to protect you. Why should you do this, all this to me?
Love na hata wewe ulikuwa na bibi. Si hata wewe ulikuwa na bibi. I don't care. You can go to hell. Go to your wife.
Do you know what I'm capable of?
I don't care.
Mama, naomba unisamehe.
I don't care.
Nisamehe tu mama. Please. Just forgive me.
Nitakusamea aje wakati umenitesa hiyo mateso yote?
Please, just. No, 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 no.
Wakati umenipitishia kwa moto.
Usikilize. No, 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 no. Hapana. Hapana, mama.
Wakati uliona mimi sistahili, wakati uliona sikuzaliwa na watu, wakati hujakanyaga kwetu, wakati uliniona kama
Hapana, mama. No, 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 please. No. Please. Hapana, mama. Please.
Songa songa tu hapa kidogo.
mjinga, wakati uliniona mimi sistahili, mimi si wa maana kwako.
No. Hapana, mama. No.
Mm. Pendika tuone hiyo side
Niache nikae, niache
No, mama.
tafadhali.
nikae
Mm. We want to see you on the other side.
No, mama. Please.
tafadhali. Penye imefika,
Usilie.
Songa hapo tukuone.
No.
wewe enda kaa na bibi yako, mimi naenda kwetu.
Hapana, mama, usilie.
Niende nikule umaskini yetu
I'm no longer
Wewe toka hapa eh.
na kwa wakwetu, niende nikule umaskini yetu na wakwetu.
I'm no longer your wife. And I don't care.
Mm. Songea hivi mama.
Wakati umenitesa, wakati nimepitia majuto na
Kwani ni nini ingine
Please.
watoto, nimelima vibarua, nimesaidia wazazi wako, lakini hiyo yote hukunichukulia kama mtu.
unanisaidia nayo? Nothing.
Nimetembea nikilima vibarua kwa watu, ukasema nimetumika kwenu.
Ona. Tusiongelee mambo yenye imepita mama. Ah, no, no, no. Ah. Tusiongelee mambo imepita. No, saizi tunaanza sahi.
You are even crying. Even you are crying.
No. This is my wife.
Nimetumika kabisa,
Okay.
This is my wife.
nimetumika, nimetumika, nimetumika.
This is my mom, usilie. No, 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 no. Usilie mom.
Nimekuwa mwanaume, nimekuwa mwanamke.
Tunaona kuanzia saa hii. No, no, no. Nisikilize, mimi ndo naongea, mimi ndo mwanaume saa.
Wazazi wako wamenitusi venye walistahili na sikutoka kwenu.
Nisikilize, mimi ndo mwanaume naongea.
Mm.
We ukitoka huko umekuwa unanitesa, unaniacha nalala njaa, unaenda kulala kwa wazazi wako kwa sababu umepigiwa simu.
Let me tell you what I want.
Mm.
The only thing that I want right now, I just want you.
Mm. Songa hapa nikuone mama.
Sitaki kitu kingine.
Guy,
Hebu kando.
Nakutaka tu wewe.
sikujua utakuja kunitesa, sikujua hivyo, sikujua hivyo, sikujua utachukulia maisha yangu kuwa advantage.
Usilie mam, usilie. Ah ah. Mateso imeisha. Hadi labda Mungu ndiye amekuleta. Si unaona what has that? No.
Nimeng'ang'ana, but hiyo kipindi yote ulinichukua mimi kuwa mjinga,
Please, take it easy. Hmm? Jaribu tu kumwongelesha please. I don't want to lose her.
Mm.
Please.
ulinichukua mimi kuwa mjinga.
Okay.
Sitaki kumpoteza please.
Guy, mniache tu niende nipumzike tafadhali.
Just talk to her. Mwongeleshe tu ma'am. You don't go.
It's fine. It's fine.
Nitaenda nipumzike kwanza, nitulie, so that roho yangu
Yeah.
Samee tu, samee tu.
ikitulia nitarudi. Mimi sitakusamea kamwe. Kipindi uliona wazazi wangu hawastahili, wakati uliona watoto wamebeba ujinga yangu,
Mtoto ataenda shule. No. No, watoto wataenda shule. Puri ataenda shule. No, Puri ataenda shule ma'am. Nisikilize. Nisikilize please. Nisikilize. You know, wewe unajua pia tumetoka, si unajua? Hmm? Muda wote si unajua mimi nakupenda. Hmm? Sijui ni mashetani ama.
wewe ulipunguza upendo kwa sababu uliona,
Please, samee tu. No, please. No. Tulia tu mama.
Mercy anastahili kwa maisha yako.
Ah, tulia tu, nisikilize. Listen, you should listen.
Mm.
Listen ma'am. Please, talk to her.
Wakati uliona mimi sistahili, ukaona Mercy ni wa maana.
Mwambie nisamee. Mimi sikukataa. Huyo ndiye alikataa hadi mimi fanya nini mama, please.
Hey!
Umeuza vitu yenye nimenunua
Wewe
Mention my name.
kwa mikono yangu,
funga mdomo eh, funga mdomo mama, deal na wewe tu fanye nini?
Don't stop mentioning my name. Unasikia?
umeuza vitu yenye nimenunua kwa mikono yangu kulisha Mercy.
Hmm? Give us, unipe hiyo pesa kwanza.
Mimi nilikuambia sina pesa, sina pesa.
Ni unipe hiyo pesa. Give me money.
Pesa gani nakupea?
Wakati nimestruggle,
Kwani nilikuforce unipee pesa?
Mmeona na vile
nimekosa chochote, navaa kama mshosho,
Wewe ulipendezwa na mimi na mwili yangu
ah, mama, achana na
ni kama niliolekea mtu ajiwezi,
pia nini?
please, nisamee.
Pesa.
Mm.
na una pesa,
Pesa gani
Samee tu,
una kila kitu, una
unaniitisha?
samee tu.
uwezo.
No.
Guy, wakati nimeteswa.
Samee mama. We, sitaki kuona kwa maisha yangu we.
Hata mimi sitaki kukuona.
Wewe umekuwa ukitumia mwanaume wenyewe hivi unamfanya
Mama,
Like you are that
atoke
tulia tu.
important to me.
kwake na hata mtoto si wake.
It's not like he was that important to me.
Mm.
Hakuna.
Tulia mama, achana na yeye.
Ni yeye alikuwa ananifuata, ni
So why were you with him?
Mtoto ataenda shule.
yeye alinifuata actually.
Kama unaweza jiprovidea kwa nini ulikuwa na yeye?
Ni yeye alinifuata.
Hmm?
Mimi nafikiri huyo ndio ataniroa, kumbe wewe ndio ulikuwa mchawi wewe. Mama tulia, tutaenda kutengeneza maneno. Na upange vitu zako, hadi nisikupate kwa nyumba. Vitu zako utazipata kwa gate.
Nyumba gani? Nyumba gani?
Kwa gate.
Nyumba gani? Nyumba ni yako.
Kwa gate. Kwa gate.
Nyumba ni yako.
I'm the one who is paying rent, okay?
Okay, let's see.
Yeah, you get your things outside.
We shall see.
Masahani zenye ulinunua hizo, it doesn't command that.
We shall see. Ndio nasema we shall see.
You come with your plates to my house and then you call it your home.
We shall see. Ni wewe utoke uende ushago na bibi yako.
You bring your plates in my house and then you call it home.
Nonsense.
I find you there, I will kill you. Nadi huyo kijana nikimpata pale, utaona.
Try.
Why?
Ujaribu.
Huyo kijana haumtaki?
Simtaki, si umesikia?
Mm.
There is nothing you can do at this point.
Mimi napenda mtoto hadi nimefanya all the things.
At this point ni wewe kurudi ushago na bibi yako.
Nimeshinda nikiomba hadi nilienda kutairisha mtoto hadi si wangu.
Hiyo nyumba ni nani analipa?
Natairisha mtoto wenye si wangu.
Hiyo nyumba ni nani analipa?
Ah,
Ambia bibi yako ni nani analipa nyumba.
fuck.
Nonsense.
Kwani pesa inatoka kwa saloon? Hiyo biashara nimeweka, hiyo pesa inatoka hapo. How do you want?
Wewe unajua napata pesa wapi?
Do you want mnataka nijikatanishe hivi kila kitu?
Apart from salon. Unajua pesa zangu zingine zinatoka wapi?
Ni umalaya unafanya.
You don't even know.
Mm.
Thank you for knowing.
Okay.
Angels, I'm going to cut this here.
Kazi yako ni kukuweka.
At the end of the day, watoto wako wapate kenye wanahitaji.
Thank you for knowing, ma'am.
Si ni kweli? That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.